Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Ruvuma TV Online na ruvumatv.com. Karibu katika Talii na Ruvuma TV, kipindi kinachokufungulia vivutio mbalimbali vya kitalii na vya kihistoria kutoka mkoa huu wa Ruvuma. Na leo hii tupo katika wilaya ya Mbinga, katika kijiji cha Mbuji. Hapa kuna kivutio kimoja maalum sana cha kitalii na vile vile kimila na kidesturi ya watu wanaoishi katika eneo hili la Mbuji. Tutapata kuzungumza na mtendaji wa kijiji hiki ambaye yeye atatueleza idadi ya watalii wanaofika katika eneo hili na ni watu gani wanatembelea eneo hili na kitu gani ambacho kinawavutia sana kufika katika kijiji hiki cha Mbuji kuliona jiwe hili la Mbuji. Karibu sana tuzungumze, utakuwa na mimi Nancy Mbogoro. Talii na Ruvuma TV ndio kwanza inaanza, tujiongee. Mama, habari ya saizi?
Nzuri tu, habari za kushinda.
Nzuri tu, pole na majukumu.
Asante, na nyie poleni na safari.
Asante, kwa kweli safari ni sio mchezo.
Karibuni sana Mbuji.
Ndiyo, asante sana. Labda ungeanza kwa kujitambulisha, alafu baadaye utueleze hali ya kiutalii katika kijiji hiki cha Mbuji, watu wanaokwenda kutembelea jiwe lile likoje?
Mimi kwa jina naitwa Manifreda Rops Mwagama, ni afisa mtendaji wa kata ya Mbuji.
Ndiyo, ndiyo. Katika kijiji hiki cha Mbuji, watalii wa aina gani huwa wanapenda kufika hapa kuliona jiwe lile?
Watalii wanaokutembelea pale ni wa aina mbalimbali. Hata wazungu wamewahi kuja pale kuangalia hali halisi ya jiwe lile, na baadhi ni wale ambao wanatoka ndani ya mkoa, wengine wanakuja tu kwa mandhari ya kutalii kama kutalii, na wengine wanakuja wakiwa na lengo la mambo ya mila na desturi pale.
Ndiyo, ndiyo. Uwepo wa jiwe hili umeweza kusaidiaje katika mapato, kuliingizia serikali ya kijiji mapato na kata kiujumla?
Hapa uwepo wa jiwe hili kwa kweli tuna mapato kidogo, tunajitahidi kadiri ya wingi wa watu kwa mwaka, wale wageni wetu wanaokuja. Kwa wastani kila mwaka tunaweza tuka na mapato ya shilingi zaidi ya 150,000 au 300,000 mwaka.
Na labda kama serikali katika kata na kijiji hiki cha Mbuji, mmetengeneza miundombinu gani au mandhari gani katika kupokea wageni hawa kuelekea katika jiwe lile la Mbuji?
Pale wastani kwa kweli kutengeneza kwanza kitu ambacho kimetufanya tusiwe makini kwa kitu hiki ni kwamba njia yetu kama ulivyoiona ni kwamba sio njia rafiki. Kwa hivi njia ile kwa kweli kwetu ni ngumu kidogo, lakini kama tungekuwa tumetengenezewa ile njia, muundombinu ungekuwa safi, yani magari yanapitika bila matatizo muda wote, masika na kiangazi, yani wastani tungekuwa na utaratibu mwingine wa kuweza kuweka vivutio vingine kiasi kwamba wageni waweze kuvutia watu.
Ndiyo. Lakini mipango ipo.
Mipango hii tulijaribu kulifikisha ili halmashauri
Lakini kwa hivi sasa ni matarajio gani ambayo mnayo katika kuboresha eneo hili na kituo kile cha utalii kiwe kinavuta watu wengi zaidi?
inaweza kutuunga mkono kwa chochote kitu kidogo, pengine kifedha.
Sawa sawa. Sasa wito wako kwa wananchi wanaoishi katika eneo hili, wa Tanzania ambao wangependa kuona au kutembelea eneo hili ni upi?
Mimi wito wangu ni kwamba nitoe tu ombi kwa wale ambao wanaweza wakaja kututembelea hapa kwamba waje wawe jirani na sisi, na pale mahali sio mbali sana, papo jirani kabisa na nyumba za watu. Kwa hivi kiutalii panapendeza na panavutia, na mapokezi yetu ni mazuri, na hapa pana nyumba za kulala, kila kitu, huduma zote zipo. Kwa hivi wakija watakuwa katika hali nzuri.
Sawa sawa.
Kwa hivi tunawakaribisha sana, hasa wa nje ya mkoa.
Na. Asante, na tunatumai tutapata kujifunza, maana tunaelekea huko, ni lengo letu na sisi tupande kidogo jiwe hili tulione kwa macho yetu.
Karibuni sana. Sawa.
Ndiyo.
Naomba muende na wazee wa mila ili mpate ulinzi sahihi pale mahali.
Tufunguliwe milango.
Hawapandi ovyo ovyo, hawapandi ovyo ovyo pale pale.
Haupandi ovyo ovyo. Ni muhimu sana kukutana na hawa wazee.
Hawa ni muhimu sana, ndio wao wanaofungua milango pale kwa namna hii au nyingine. Mimi sijui, hapana mlango, ila wao wenyewe kila tunavyoenda kule wanasema ndio si hapa saa hizi tunawafungulia mlango, anzeni kupanda, na wakishafungua mlango wanaturuhusu tuanze kufanya shughuli zetu.
Inakuwa shwari kabisa. Bila hivyo hakuna shwari.
Shwari kabisa. Pale ukienda uteremke, unaweza ukapata ajali nyingine.
Sawa sawa.
Na bahati mbaya au nzuri, niseme tu bahati mbaya kwa kweli inasikitisha. Kuna watu wawili pale tumewapoteza maisha. Mzungu mmoja kipindi cha nyuma na mama mmoja mwenyeji mzaliwa wa hapa hapa aliwahi kupoteza maisha pale, alidondoka.
Sawa sawa. Aha.
Na hao wote walikiuka miko, hawakupitia kwa wazee wa mila.
Sawa sawa, kwa ni muhimu sana tupite mikononi kwa hawa walinzi wa kijadi.
Ni muhimu sana. Ni muhimu sana, ni sahihi.
Basi nikushukuru sana, asante kwa kutupa baraka zako. Natumai utakuwa na sisi kidogo kwenye safari, utuonyeshe njia.
Asante, nashukuru. Naona wazee wa mila tutawakuta.
Asante.
Karibuni sana.
Asante sana mama.
Haya.
Shukran sana. Basi mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa ni afisa mtendaji wa kata ya Mbuji. Ametukaribisha vizuri kabisa katika kata hii ya Mbuji, kijijini Mbuji hapa, kijiji cha Mbuji ambapo kuna jiwe kubwa sana la maajabu, miujiza, la kuvutia, lenye mandhari ya kipekee kabisa na hali ya hewa nzuri ambayo tutakwenda kuitembelea. Tujionee na sisi. Haya yote ni mambo ambayo tumepata kuambiwa, lakini leo hii Ruvuma TV, ndani ya Talii na Ruvuma TV itakupeleka wewe mtazamaji wa Ruvuma TV ukajionee kwa macho yako namna gani kulivyo na nini kinatendeka katika jiwe hili la maajabu la Mbuji. Nikukaribishe sana, safari ndio kwanza inaanza. Karibu sana. Nimepata nafasi ya kukutana na mzee ambaye atajitambulisha. Yeye ni mzee ambaye ameishi katika eneo hili kwa muda mrefu sana na analifahamu jiwe hili vizuri, yeye mwenyewe akiwa hodari wa kupanda jiwe hili mpaka juu kabisa pale juu kileleni. Kwa hiyo atapata kutueleza historia fupi kidogo ya jiwe hili la Mbuji, katika ukua kwake, katika kuishi kwake katika eneo hili, analifahamu vipi jiwe hili la Mbuji. Karibu baba.
Asante sana ndugu mtangazaji, mimi naitwa Narcis Bernard Komba, ni mkazi wa kijiji hiki cha Mbuji na niko karibu na eneo hili la Mbuji.
Ndio.
Historia ya jiwe hili ni la jadi na sisi tumelikuta, kunao mababu zetu wamelikuta.
Ndio. Lakini jiwe hili linatumikaje na wazao wa eneo hili?
Sisi wazao wa eneo hili tunalitumia hili jiwe kwanza kwa kupata wageni mbalimbali pamoja na wenyeji kutaka kupata mila, tunakuja kupata rahisi. Kama ni kuzunguka ni masaa 3 hayapungui. Maana utaenda huku unasimama unaelezea huku unaweza kuchukua masaa 3.
Kwa masaa matatu kulizunguka jiwe lote hilo na kupanda mpaka kule juu
Masaa 3 unaweza kuchukua saa 1:30.
saa 1:30.
Maana unakwenda haraka haraka tu unapanda mpaka kule.
Na kwa mgeni ambaye kwa mara ya kwanza.
Kwa mgeni ndio unaweza kuchukua masaa 2. Kwa sababu sasa ni pole pole na kumuongoza huku usiende huku, huku shikilia hivi.
Ndio, ndio. Lakini kama mjanja anaweza ikawa chini ya lisali moja.
Unaona? Hali 1:30 unafika kule juu.
Sawa sawa. Na watu wanaofika kule juu wanafanya shughuli gani huko juu?
Kule juu kama ni watalii ni kuangalia tu maeneo mbalimbali. Kama hao waganga nao wanakuja kule wanafanya mila zao, wanaua makuku yao kule, wanafanya jadi zao kule na tunarudi nao.
Ndio. Sawa sawa. Naam, basi baada ya kupata historia hiyo fupi ya jiwe hili la Mbuji, jiwe la maajabu, jiwe kubwa sana kutokea katika wilaya hii na katika mkoa vile vile huu wa Ruvuma. Sasa ningependa mpenzi mtazamaji nikusogeze na wewe tukalione jiwe hili. Lakini kama utatazama nyuma yangu utaona kama kuna kitu kikubwa sana kama mithili ya tembo vile aliyedumbukia ardhini, lakini usishangae sana, hili ndilo jiwe la Mbuji lenyewe ambalo tunalizungumzia na ambalo umesikia historia yake kutoka kwa baba yetu hapa, akilizungumzia jiwe la Mbuji ambalo linatumika kwa mambo ya jadi. Watalii vile vile wamekuwa wakifika katika eneo hili, lakini hususan watu wa mambo ya kimila katika eneo hili ndio kazi yake kubwa. Jiwe hili linatumika sana. Basi nikualike twende baba, ili tukalione jiwe hili tupate kujionea sisi wenyewe na kulishika. Pengine watu tunaliona tu kwa mbali hivi. Twende tukajionee. Sawa sawa.
Asante.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.